Kulingana na Gavana Sonko, mishahara ambayo wafanyikazi hao wanadai ni ya miezi mitatu pekee, mwezi wa 9, wa 10 na 11 mwaka 2019. Kupitia msemaji wake Ben Mulwa, wafanyikazi hao walihusika kwenye mradi wa kurembesha jiji la Nairobi kabla mradi huo kusimamishwa.
It is only 3 months that has been pending, and the monies that are due for their payment actually are included in the current supplementary budget that is yet to be forwarded to the County Assembly. It could actually be possibly today or tomorrow. The governor has consistently maintained wishes to stick by the law, and the law is very clear. These individuals cannot be paid until monies are accordingly appropriated for the same purpose. So in this context, once the supplementary budget is passed and the amount that is owing amounts to about 62 million shillings, you can be assured that that money will be discharged immediately without any delay.
Wafanyikazi hao waliotolewa katika wadi tofauti za Nairobi walikuwa wanapata malipo ya shilingi 653 kwa siku moja.
They have been working with 3 months contracts that are renewable. So because that is what the labor laws provide for. So what we have currently, the framework is all the ones, especially those who are provided by the MCAs, have been listed under that particular arrangement, under the devolution and public service docket. And that's how we have a database of all those who have been working, those who are recruited directly by the county government, and also those who are directly recruited by the MCAs.
Aidha, baadhi yao wamejitokeza na kupinga haya huku wakisema kuwa wamefanya kazi kwa miezi 9, huku wakidai serikali ya kaunti ya Nairobi 135,000 kila mmoja. Hata hivyo, Gavana Sonko amesema kuwa hatatishwa na baadhi ya wawakilishi wadi ambao inasemekana kuwa wanachochea wafanyikazi hawa kuandamana, huku akiahidi kuwa watapokea fedha hizo punde tu bunge ya kaunti itakapopitisha bajeti. Kimani Githuku, K24, saa 1.